Mimi jina langu ni Haji Musa Ame, mzaliwa wa Nungwi, na katika hii sehemu ambayo tumesimama hapa ni sehemu yangu ambayo nimenunua kwa wananchi wa kijijini hapa. Nimenunua tangu 2019, lakini kwa bahati mbaya kaja mwekezaji mwingine hapa, kaja kalichukua eneo langu, na ile eneo alivyokuja yeye mwanzo kanambia nimuuzie, nikamwambia siuzi. Alipokuja siku ya pili akanambia, bwana wewe nakwambia uniuzie, nikamwambia mimi siuzi. Alipokuja siku ya tatu akanambia, bwana wewe eneo nitachukua, lakini nitapolichukua usije ukanifuata. Kwa hiyo nikamwambia sawa, nishakusikia. Nikampigia simu usiku nikamwambia, bwana wewe njoo kesho tufanye mazungumzo, kwa sababu naona hali ishakuwa mbaya kwangu mimi. Bahati nzuri aliniambia basi tuonane Kokobelo. Kokobelo nilipokwenda mimi asubuhi saa 5 akaniambia njoo katika sehemu husika. Sehemu husika nilipokuja hapa akaniambia, bwana wewe vifaa vyako uondoe, kula kitu hapa haparuhusiwi ujenge. Matokeo yake alichoniambia kwamba mimi nitakulipa. Nikamwambia kwamba wewe unaniambia nitakulipa, lakini mwanzo ili eneo ulilitaka kwa shilingi milioni 130. Nikakwambia nipe shilingi milioni 150. Akanambia mimi huko sifiki sasa. Nitakupa shilingi milioni 92 pamoja na vifaa vyote ambavyo vilivyokuwepo hapa. Nikamwambia sawa, sina budi nilipe. Kwa bahati nzuri akanambia tuonane tarehe 20 mwezi wa 3. Tarehe 20 mwezi wa 3 akanipa shilingi milioni 10. Akanambia tuonane tarehe 20 mwezi wa 6. Mwezi wa 6 mpaka leo mimi sijamuona wala simpati. Nishakwenda kwa mkuu wa wilaya, nishakwenda kwa mkuu wa mkoa. Wote hizo habari zangu wanazijua na wanavyompigia simu hawampati. Mpaka jana nikazungumza na mkuu wa mkoa akaniambia itabidi tufanye ziara ya kushtukia hapo kazini kwake, kwa sababu tukimpigia na sisi hatumpati. Sasa huyu mwekezaji kwa kweli hakukusudia aekeze, ananyang'anya watu maeneo. Na kikubwa zaidi ambacho mimi ninachokijua, kwanza hapo pana mnara ambao mnara ule pale ni mahali ambapo huo mnara ni muhimu hata kwa nchi yetu, huo mnara. Lakini kibaya pana kituo cha askari pale. Kile kituo cha askari kimekuja kubanwa zaidi ni mwekezaji, ambacho kile ni kitu muhimu. Kwa maana hiyo mimi naomba ngazi za juu hili swala waliangalie, lakini limetuweka katika sehemu mbaya. Kituo cha askari pale kisiingiliwe, kile marais wote waliopita hakijaingiliwa kituo kile pale, lakini yeye kaja kuingilia kile pale, kawatafutia njia ndogo, kawapitisha eneo kanachukua. Sasa basi bora ilikuwa uondoke na huu mnara hapa uondolewe, kwa sababu hauna maana, huu mwekezaji ndio muhimu zaidi. Kwa maana hiyo mimi nataka haki yangu anilipe, nilipwe kiwanja changu, ananidhulumu.
Kwa hakika tumeshushwa sana na mradi unaendelea hivi sasa hapa ambao uko katika kambi kabisa ya Kemkemu, kambi ambayo imetulinda kwa miaka yote katika kijiji chetu cha Nungwi, lakini hasa katika ukanda huu wa Pwani, kwamba hawa jamaa Kemkemu wapo hapa. Kile kitendo tu cha kuwepo hapa, basi utulivu unapatikana. Emergency zikitokezea hapa wanakuja kutusaidia. Lakini cha kusikitisha sana tu kwamba hivi sasa naona ile eneo limevamiwa, na kibaya zaidi aliyevamia hatumjui nani, kwa sababu mimi nafsi yangu nilifuatilia kumfuata huyu jamaa angalau tuzungumze, tumuulize mambo hapa, lakini inaonyesha huyu mtu anajificha, na anapokuja inasemekana anakuja usiku mpaka usiku.
Ni eneo la Nungwi Mnarani ambalo lina mnara wa kuongozea meli, na eneo hilo kwa sasa kuna kituo chetu cha hospitali ya kuwatibu wazamiaji kupitia KMKM na si kambi ya jeshi. Katika eneo hilo pia kuna fursa mbalimbali za uwekezaji zinazozunguka ikiwemo Nungwi Aquarium ambayo ni sehemu ya maeneo ambayo kunafugwa kasa na watu wanaweza kwenda kucheza na kasa. Kadhalika kuna eneo la hoteli inayoitwa Mnarani ya ndugu Nassor Mahruki. Lakini nikiwa nimeelewa vizuri, eneo mnalolizungumza ni baina ya Nassor na eneo la kituo chetu cha hospitali ya afya. Ni kweli hilo eneo lilikuwa na mgogoro wa muda mrefu baina ya wananchi wa Nungwi na kwa upande wa pili serikali kupitia shirika la bandari. Lakini miaka ya hivi karibuni kwamba mgogoro ule ulifikiwa ufumbuzi na wananchi wale kuweza kupewa haki yao ya eneo hilo.
Na baada ya kupewa haki hiyo ya eneo hilo kupitia taratibu stahiki, kukapewa mtu ambaye ni mwekezaji ambaye kwa sasa nadhani mmekuta kunaendelea na ujenzi. Ninachoweza kukiri, nimepokea malalamiko kwa maandishi kutoka kwa hoteli ya Mnarani ambayo ilinilalamikia kwamba kuna ujenzi unaoendelea, na nimeshatoa timu yangu ya baraza la mji, wataalamu wa mipango miji wakiungana na afisa utalii wa mkoa, kwa sababu hawa wote ni wawekezaji, wende wakaangalie tatizo hilo likoje, wazikutanishe pande mbili na watoe ushauri wa kitaalamu utakaowezesha kuondoa changamoto hiyo. Kwa upande wa wavuvi ambao mmeniletea sasa, hili kwa sasa nilipokee, nikapime ukubwa wa tatizo na tuone namna gani tutalipatia ufumbuzi, kwa sababu wavuvi la kwao linakuwa ni tofauti na uwekezaji. Kwa hiyo hili niseme tu kwenu kwamba nalichukua na nitakwenda kulifanyia kazi. La pili ambalo mmelizungumza linahusu Bwana Haji. Haya kweli ni madai binafsi baina ya pande mbili. Waliingia mkataba wa kuuziana eneo, wa kupeana fidia, kwa sababu pale kuna changamoto nyingi jamani, au Nungwi ina changamoto nyingi kuliko tunavyoziona. Eneo ambalo Bwana Haji anasema la kwake ndiyo eneo hilo hilo wengine wananchi wengine wa Nungwi walisema la kwao na kumuuzia mwekezaji. Kwa hiyo nini kilichofanyika? Kilichofanyika kulipita suluhu. Suluhu baina yao, wakakubaliana, wakasaini. Kinachochelewa sasa ni baina ya mwekezaji na Bwana Haji kuchelewa kulipana. Amekuja kwangu akalipwa, baada ya kumaliza suluhu akalipwa sehemu ya fedha zake, kilichobaki akawa amepewa muda. Sasa ule muda umepita kidogo, amekuja tena kwangu mimi Bwana Haji kuja kulalamikia ni namna gani atapata ile haki yake. Nimeagiza watu wangu wamuite huyo mwekezaji, ni mwekezaji wa kizalendo. Kwa bahati mbaya, kwa simu zake zote walizonazo hawampati. Mimi na Bwana Haji tumekubaliana, akibaini huyo mwekezaji yupo hapo kwenye eneo la uwekezaji, aniarifu, nitatoka niende na pamoja na yeye ili aweze kupata hiyo haki yake kama ambavyo anaisema. Kwa hiyo kwa ujumla eneo hilo ambalo mnaniambia ni kweli nalijua na najua kwa hatua za awali imekuwaje mpaka likafikia hatua hiyo. Chanzo chake ni wenyewe wananchi wa Nungwi ndio waliotoa kuweza kuwekeza. Na mlivyotaja wavuvi nikataka kujua sana wa wepi, lakini mkasema wavuvi wa Matemwe. Sasa wavuvi wa Matemwe Nungwi ni vizuri wangeliwasiliana pia na wananchi wa Nungwi, ila na mimi niko tayari kuwasaidia kwa sababu Nungwi kuna vituo vya uvuvi maalum, sio kila mahali, kwa sababu matumizi yetu ya ardhi kwa sasa mkoa wetu wa Kaskazini Unguja yamekuwa ni matumizi yanayohitaji uangalifu wa hali ya juu. Vinginevyo kutakuwa na muingiliano wa kimatumizi baina ya wananchi au baina ya huduma. Wako wavuvi wanahitaji ufukwe, wako watalii wanahitaji ufukwe, wako walima mwani wanahitaji ufukwe, wako wanaoendesha shughuli za michezo ya baharini wanahitaji ufukwe. Kwa hiyo wako wenye mahoteli wanahitaji fukwe. Kwa hiyo fukwe katika mkoa wetu kwa sasa ni moja kati ya kitu muhimu sana, na matumizi yake yanahitaji mashauriano kabla ya kufanya jambo